Nimemaliza dawa.
Si ungeuliza.
Nilikuja hapa kupima nikakuta sina hela ile 10,000 na ngapi ya kupima.
Halo. Nipigie baada ya nusu saa. Unasema?
Nilikuja hapa siku ile nikawa sina hela ya kupima, nikijua ninakuja kuchekiwa baadaye natoka, kumbe kupima ni hela, nikashindwa.
Kabla hujaanza dawa ulikuwa unasumbuliwa nini na nini?
Kabla sijala
Kabla hujaanza kula hizi dawa zetu ulikuwa unasumbuliwa nini na nini?
chia magonjwa yetu tu haya.
Sawa, lakini si kuna maradhi mengine mwilini au ulikuwa huna?
Nilikuwa na matatizo ya nani, nilikuwa nasumbuliwa sana na bawasiri.
Bawasiri.
Na kuwashwa sana mwilini vibaya mno.
Mwili ulikuwa unawasha sana. Kwa muda gani?
Yaani nawashwa tu, nawashwa, lakini ile mwasho sana umepungua, sio kama mwanzo.
Sio kama mwanzo.
Alafu natokewa nahisi hapa najikuna sana miguuni, mikononi, natokea nawashwa na kuna, lakini sasa baada ya kutumia dawa mwasho umepungua.
Mwasho umepungua. Okay. Ulikuwa unatumia dawa gani kabla hujala hizi dawa?
Hizi ni ARV tu tu, sijajichanganya kutumia dawa zozote za mbadala zaidi ya kutumia nani.
ARV. Hello. Sawa. Ya salam. Sasa imeitika au?
Nilikuwa tunatumia na dawa hizi za vidonge.
Umezila kwa muda gani?
Vidonge gani?
Hizo za hospitali.
Ni muda mrefu.
Muda mrefu. Miaka mingapi?
Nafika hata 30.
Miaka 30.
Nafika tena, inaweza ikapita kwa sababu
Wewe una miaka mingapi?
na miaka mingi, na miaka 50 sasa.
Ina maana miaka 30, miaka
Mwezi wa 10, mwezi wa 11 tarehe 23 nafunga miaka 50 kamili mwaka huu.
Ina maana miaka 30 yote umeishi una
Na hii na VVU, na nimekuja kuzaa mtoto na VVU sijajijua. Umeona hicho kitu? Alafu tumekwenda sasa, baadaye mtoto wangu akaja alipofika darasa la pili akaumwa TB. Sasa ile kuumwa TB, mimi na afya tu ya kawaida, lakini yale mahangaiko ya mume wangu nilikuwa nayaona, lakini nikajua hayana usalama kwenye maisha yetu. Baada ya
Mahangaiko yapi hayo ya mume wako?
Mahangaiko ya wanawake chungu nzima huko mitaani, unaona. Sasa baada ya mtoto kupata TB, naenda Amana, kulikuwa kuna, sio Amana, kulikuwa kuna hospitali kule station kule, anasema anatibu magonjwa sugu. Sasa mtoto wangu alipopata TB alikuwa na ugonjwa fulani anakauka ngozi. Kukaa kuna mwa wa kwetu, nimemsahau jina ila yeye amefariki. Alikuwa anaitwa Dr. Kamwiru. Nikamfuata, nikamwambia mlete hospitali mtoto tumpime. Kupimwa akakutikana na hilo tatizo. Na mimi nikapimwa nikakutikana na hilo tatizo. Basi nilivyoona ile hali nikawa nimeshikwa na hasira, nikaondoka zangu nikaenda nyumbani nikatulia. Nimekaa nikalea mtoto wangu kwenye mateso mpaka dakika leo. Sasa dawa hizi nilikuja kumchukulia mtoto. Nafikiri nilikwambia hapa siku ile. Ana miaka 26 sasa. Kumpelekea akaniambia, mama tumia kwanza wewe. Mimi niache kwanza. Tumia ukisha kuwa sawa na mimi nimepona. Ndio kitu hicho naambia. Nikamwambia tumia wewe, watu wengi wanatumia sana, nishakwambia tumia wewe. Basi nikaanza kuzitumia mimi mwenyewe hizi dawa nilizotoa hapo. Lakini kusema nilihangaika na madawa ya kienyeji sio ya nini, sikuhangaika baada ya kutulia kwenye ARV zilivyoanza kutoka.
Hello. Nzuri wana vyako.
Ya salama.
Naitwa Chazi, niliwahi kuja huko nikawafundisha kuja kujifunzia jana wa nani dawa wa Mtwara.
Lakini Chazi, ungenivumilia kidogo, kuna kazi fulani naifanya hapa.
Ah, okay.
Ya, jaribu jaribu tu kunipigia, nikiwa niko huru tutazungumza.
Ah,
Basi dokta, ndio tukaendelea kutumia dawa na mtoto naye akatumia dawa akiwa yuko darasa la pili mpaka amaliza darasa la saba, ameingia form 4, kaingia chuo. Tunatumia dawa zetu hizi na virutubisho, matunda kwa wingi, mboga mboga hivyo, mikaranga hivyo, tuliishi hivyo kwa matumaini mpaka leo bado tupo hai.
Okay. No, muda mrefu, pole sana.
Asante.
Nikuulize maswali machache, lakini swali la kwanza, ukifanya tathmini ya miaka yote umekula hizo dawa za hospitali na ukifanya tathmini ya mwezi mmoja, mbele ya macho yako unaona nini?
Dokta, msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Mimi toka nimetumia hizi dawa, cha kwanza nilikuwa na tatizo moja hivi, nikiamka asubuhi, kazi zangu ni ngumu sana za mazoezi. Lakini nilikuwa nikiamka kabla sijaanza dawa, nikinywa kitu kinachoitwa chai, kutoka ndani ni mtihani. Kama nataka kutoka kwenda kufanya kazi, chai nikaa nimeshaiweka pembeni, au nikila chakula labda mida ya saa 4, kwangu ni mtihani. Yani mwili wote unachoka. Yaani unachoka, alafu ilifikia stage sasa hata kunyanyua kitu siwezi. Kufua hivi. Nasikia sasa zinapiga mikono na miguu naacha. Yaani stage ambayo kabla hizi dawa sikufichi nilikuwa naenda kwenye stage moja ni ngumu tu. Ehe, yani ndio ugonjwa sasa ulikwishaanza sasa kutaka kunituliza chini. Lakini toka nimetumia hizi dawa ndani ya wiki 2, kuna wepesi fulani ambao nilikuwa nausikia. Na hata hali ya ngozi nimeona kidogo kama inarudi, japo tunatumia marosheni yetu haya. Ngozi ilikwishaanza kusinyaa. Ishasinyaa kabisa. Yaani najitahidi kula matunda nini. Lakini baada ya kutumia hizi dawa kama ziliniamsha kidogo. Nimeamka. Nimepata nguvu. Hata nikilala usingizi nalala kwa wakati na naamka kwa wakati. Lakini zamani na saa zingine ningejikuta nimechanganya, sitoki chumbani. Mimi ni mtu wa kulala tu. Maji sinywi. Nilikuwa sinywi maji unajua. Maji nilikuwa sinywi. Nilikuwa yani na uwezo wa kushinda kutwa, yale maji nikinywa hapa yapite. Ambapo wanasema maji ni ya uhai, lakini mimi zaidi nilikuwa natumia maji ya matunda. Yaani maji nilikuwa sinywi kabisa, lakini sasa hivi siwezi kutoka ndani bila kunywa maji. Na kiu ya maji mida yote. Ndio kitu nimekiona kimebadilika kwangu na wepesi fulani. Alafu nilikuwa na homa za usiku.
Homa.
Unapigwa sana homa. Sasa naamka madonda mdomoni imetokea.
Sasa kuna swali moja huwa linakuja kichwani kwangu. Wakati hayo yanakukuta au unaendelea kuwa nayo kabla hujala dawa yangu, waliokuwa wanakupa hizo dawa walikusaidia nini? Au ulivyoeleza au kueleza, kama ulioeleza walikupa ufumbuzi gani? Au kama hawakueleza walikupa ufumbuzi gani?
Hospitali. Kakangu, hospitali nafikiri kama wewe ni dokta unaelewa. Wale ushauri wao ndo kama vile walivyokuambia tumia dawa hizi kwa wakati, kula chakula kizuri nini. Nashukuru Mungu alhamdulillah. Kwa chakula alhamdulillah, siwezi kumlaumu Mungu. Haya, ukiumwa kitu labda umetokewa na miwasho ya fangasi nini, ukiwaeleza wanakuambia kanunue dawa. Wanakuandikia hapo, unaenda kununua kwenye mafamasi. Hakuna ushauri wa zaidi ya sisi kuambiwa kunywa dawa kwa wakati.
Hiyo ndio ilikuwepo na mpaka leo ipo hiyo.
Sasa wewe ulikuwa unakunywa kwa wakati, ulikuwa unakunywa kwa wakati?
Nilikuwa nakunywa kwa wakati. Kwa mfano, mimi nimeanza dawa ziko hivi, dawa nilizoanza nazo mimi.
Mm. Mm.
Ulikuwa nakunywa asubuhi, unakunywa jioni.
Mm. Mm.
Nakunywa asubuhi, nakunywa jioni.
Mm.
Nikatoka kwenye asubuhi na jioni, nikawa ni usiku tu.
Mm. Mm.
Nikatoka kwenye zile za mwezi mwezi, nikawa napewa kwa mwaka naenda mara mbili.
Mm.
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 Kwa mfano kama hii juzi juzi hapa nilipigiwa simu kwamba tunahitaji uje utoe kipimo kucheki wingi wa CD4.
Mm. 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 Mm.
Nimeenda lakini nishatumia dawa hizi.
Mm. Hello. Mhm.
Ndio leo naenda kuchukua majibu.
Ah. Mhm.
Ndio leo naenda kuchukua majibu.
Ah, okay.
Eh,
Hospitali gani unachukua majibu?
naendaka kule stesheni.
Stesheni.
Mm. Kule wanaita ADC kule trafiki kule. Nakwenda kuchukua kule.
Mm.
Mm.
Mhm. Kazi ipo.
Ni kazi kubwa, sio siri.
Mm.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu chambo chako.
Na kama Mungu kaamua kukuleta we sasa,
Mm.
nafikiri umekuja kututoa kwenye magumu, na sio mi peke yangu, nahisi ni kilio cha ulimwengu.
Kilio cha ulimwengu.
Ni kilio cha dunia hiki.
Kweli.
Kwa sababu ukiangalia kakaangu, kwa mfano kama nyinyi watafiti na mmefanya utafiti mkagundua kwamba dawa inaweza ikaponesha huu mdudu kwenye damu, yaani ni kitu ambacho sijui nikwambie nini.
Mm. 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 Mm.
Nimekuja kugundua dawa ya kuponesha huu mdudu ni dawa hii, lakini ni dawa hii, lakini serikali bado inapingana na hivi vitu.
Mm. Ni dawa? Mm. Mm. Kwa nini?
Umeona hicho kitu?
Kwa nini?
Serikali inahitaji kwamba si tuendelee kuwa biashara kwenye maisha yao. Umeona hicho kitu?
Kwa nini walikuambia ni biashara?
Ni biashara ile, kwa sababu kama hii miara hii tunaipata bure, lakini serikali sinawajibika, haiwajibiki.
Mm.
Na kwa nini serikali haitaki kuliona hilo kitu, kwamba wako watu wanaweza kutufanya kufanikisha hii kitu, lakini hawakubaliani na hivyo vitu. Tunang'ang'anizwa kula ma-ARV tu, ma-ARV tu, ndio haya tunakula zaidi, anatutia makansa zaidi, anatutia mafigo, mafigo yanafeli, maini yanaoza.
Mm.
Ndio kazi ya hizi dawa, na kifo chake tunakufa kwa njia hizo wengi zaidi.
Mm. Mm. Okay.
Ni jambo la kumshukuru Mungu tu kwa kweli.
Hello. Nzuri, nipe dakika chache kidogo, kuna mtu tunazungumza naye hapa. Lakini mimi kitu kimoja napata wakati mgumu sana, hebu nisaidie.
Mungu atakuvusha,
Umekuuliza hapo, unaniambia
Mungu atakuvusha tu huko,
amina Mungu.
atakuvusha tu. Huwezi ukatatua hili tatizo eti watu waishi kimya, labda tu kwa sababu unajua nchi yetu ndio shida hiyo.
Atanivushe. Mm.
Msema kweli hatakiwi, anaongea uongo ndiye anasimama, lakini kwenye ukweli, kwenye nchi yetu hii bado ni ngumu.
Mm.
Lakini kama umeweza kufungua hii Dr. Mwaka, tulivyoteseka, watoto wameteseka juu
No, pole sana. Mm. Mm.
watoto wanapata matatizo bila hatia.
Bila hatia maskini, watoto wengi wanaingia kwenye. Okay, sasa wewe nenda hospitali alafu urudi, kwa sababu hii sasa tumefika wiki huko nasari.
Dada yangu amefariki. Ndio
Piga picha wapi onekee kwenye faili lako, alafu lazima tuendelee kutumia dawa ili tumalize na awamu hii ambayo iliyobaki.